Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Bana, karibu kwenye taarifa zetu mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kocha mkuu wa klabu Young Dar es Salaam Africans Mwinyi Zahera Mkongomani ameipa asilimia 60 klabu ya Simba kufuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Zahera ametoa asilimia 40 ya klabu ya AS Vita kufuzu robo fainali katika kundi D ambalo lina timu zingine ambazo ni Al Ahly na JS Saoura. Mkongomani huyo amedai Vita hata akishinda mchezo wake dhidi ya Al Ahly na wa mwisho ambao robo fainali dhidi ya AS Vita utakopigwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Tayari kikosi cha Simba kipo angani, kimeshaelekea huko Algeria kwa ajili ya mechi ya Saoura, ukiwa ni mchezo wa pili baada ya ule wa kwanza Simba kushinda mabao 3-0 ambao amefunguka kuwa Simba wana nafasi kubwa ya kupenya kwenye hatua ya robo fainali kutokana na mwendo wa kikosi, hasa baada ya kutungua ama kuwatungua Waarabu wa Al Ahly kwenye mchezo wa marudiano wa bao 1-0. Simba wameanza safari wakiwa na msafara wa wachezaji 20 wakifuata JS Saoura nchini Algeria utakaochezwa Machi 9 mwaka huu. Naona sasa Simba imekuwa na makali na uwezo wa kupenya hatua robo fainali, ukizingatia wameanza kukijenga kisaikolojia wachezaji wao vizuri. Endapo watacheza wakiwa na timu na waona wanafika hatua ya robo fainali na ambako watawasaidia kuongeza pointi kwa ajili ya taifa la Tanzania, amesema Zahera. Simba wanashika nafasi ya pili kwenye kundi D wakiwa na pointi 6. Upinzani wao JS Saoura wapo nafasi ya tatu, huku anayeburuza mkia akiwa ni AS Vita akiwa na pointi 4 na kinara wao akiwa ni Al Ahly mwenye pointi 7. Mmoja kati ya michezo pia ambayo itakuwa ni migumu ni pamoja na mchezo dhidi ya AS Vita na Al Ahly, ambako moja kati ya vitu vya kusubiriwa katika mchezo huu ni manake endapo Al Ahly atatoa sare katika mchezo huu dhidi ya AS Vita, manake AS Vita atakuwa na pointi 5 ambayo atalingana na JS Saoura, huku akiwa bado hajamkaribia Simba. Kwa hiyo moja kati ya vitu vinavyosubiriwa ni kwamba ni Simba kuweza kushinda dhidi ya JS Saoura na kuja kushinda dhidi ya AS Vita ili aweze kushinda ama kuchukua nafasi katika kundi hilo na kuwa kupenya kwenda robo finali, ambako baada ya tu kwenda robo finali manake credit za pesa zinapanda, lakini pia timu kwa ujumla na namna itakavyochukuliwa na wengine wote katika kundi hilo, manake itakuwa ni timu ya tofauti. Simba iko katika kundi hilo ikiwa na pointi hizo 6, ikiwa juu yake iko Al Ahly yenye pointi 7 ambao waliwafunga nyumbani Tanzania, lakini kunako mechi ya nyumbani walifungwa goli 5. Lakini mechi wanaelekea kuna mchezo wa JS Saoura nyumbani pia waliofunga JS Saoura goli 3. Kwa hiyo mchezo huu ni mchezo mgumu kutokana na JS Saoura na wenyewe wako nyumbani. Sasa tunachokisubiri hapa, endapo Simba atapata sare ama kushinda katika mchezo huu, maana yake atajijengea mazingira mazuri ya kuweza kuendelea mbele ama kusonga mbele katika hatua ya robo finali. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vinasubiriwa kwa hamu na mashabiki wengi wa soka nchini, wakiwa mashabiki wa Simba, lakini pia mashabiki wale support timu ya Tanzania ambayo ndio inawakilisha kutoka Tanzania, ni ushindi kutoka kwa Simba, lakini pia wakana imani kubwa kwa kiwango ambacho amekuwa akionyesha siku za hapa karibuni. Sasa mchezo huu utachezwa tarehe 9 Machi, siku ya Jumamosi. Ni siku chache tu zimesalia kwa kuelekea katika mchezo huo. Tusubiri kuona yepi ambayo atatokea katika mchezo huo. Je, Simba ataweza kufurukuta na kuweza kuwatoa Tanzania kimasomaso katika mchezo huo? Yote kwa yote tusubiri kuona, lakini ikumbuke kwamba Simba wameondoka bila Emmanuel Arnold Okwi pamoja na Juuko Murshid ambao wenyewe bado ana majeraha. Moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa sana kila sehemu, kila kona Tanzania kuhusiana na yale ambayo wameweza kuondoka nayo. Je, watakuwa na uwezo wa kufurukuta katika mchezo bila wachezaji hao ama wachezaji waliopo wana uwezo wa kupambana na kuhakikisha kwamba timu inarudi na matokeo hapa nchini Tanzania? Asante na nikutakie wakati mwema. Usisahau kucomment, hakikisha unaacha maoni yako kuhusiana na taarifa hii, lakini baada ya hapo pia hakikisha kwanza una subscribe. Bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama kengele ambayo itakuruhusu kupata taarifa zote mbalimbali zinazojiri Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini usisahau pia kutufollow on Instagram at Dream Online TV. Mimi ni Kevin Novati, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Asante na nikutakie wakati mwema.